Wangu wa aina ya pili ni kukushauri twende kutumia New Gold. Navyo twende kwenye utaratibu wa kupima vipimo vinne vinne. Usipime kipimo kimoja ukajiridhisha. Chukua vipimo vinne, pima. Je, jawabu litatoka aina moja? Je, jawabu litatoka aina tofauti? Na ujiulize kwa nini vipimo viko kwenye wakati majibu yanatoka tofauti. Alafu ujiulize swali lingine, kwa nini nikigundulika na mistari miwili na hukumiwa ni positive na ninalazimishwa kuanza kutumia dawa, nikitoka kwenye mtego huu nikawa negative, hawakubali, wanasema kuna vitu vinatakiwa vichunguzwe kwenye damu. Hata wakijiridhisha kuwa ni negative hawatokuruhusu usitumie ARV, watataka utumie ARV maisha yako yote. Jiulize, kwa nini nguvu hii isitumiki wakati wa kumtambua kuwa mtu huyu ni positive? Je, ni uhakika? Ni uhakika mtu huyu ni positive? Kwa nini tusichunguzi yote haya kabla hatujamwanzishia dawa, ili hata upande wa pili akibahatika kutoka katika mistari hiyo miwili ukabaki mmoja, tusiwe na maswali mengi ya kujiuliza. Kwanza tutakuwa tumejiridhisha kiasi cha kutosha. Ningeomba ndugu yangu, rafiki yangu, litafakari hilo, lifanyie uchunguzi hilo kwa faida yako. Ninafahamu Watanzania wengi hatuna desturi ya kuchunguza, tunakwenda tunaiga vitu, tunafanya vitu pasipokuwa na uchunguzi wa kutosha. Nitatoa mfano mmoja. Juzi nilipigiwa simu mapema sana, nafikiri ni simu iliyonizindua kutoka kwenye kitanda. Alitaka kujua ndugu yake amechomwa sindano ya korona ya chanjo, lakini mwili wake wote umekakamaa, shingo limekakamaa, mwili umekakamaa. T.R.Msigwa, unasemaje? Nikamwambia mimi sina jibu juu ya hilo, siwezi kuzungumzia kitu ambacho sijakifanyia uchunguzi na sina uhakika nacho. Nikatoa jawabu lake, lakini mwenye akili tamam atajua kwa nini T.R.Msigwa amezungumza maneno haya. Hii ni simu ambayo niliopigiwa. Kwa maana hiyo.